Rais Uhuru Kenyatta aliwasili katika shule ya msingi ya Westlands hapa jijini Nairobi kwa ziara ya kuwafaa wanafunzi wenye changamoto za kupata elimu nchini. Katika taasisi hiyo aliungana na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kupitia njia ya mtandao. Boris Johnson alikuwa katika shule ya msingi ya Cleves Cross huko Firle nchini Uingereza. Mkutano huo ni sehemu ya ushirikiano wa kimataifa wa elimu.
First and foremost, it is important for every single child to have an opportunity to get a quality education. And what we are doing here in Kenya is trying to ensure that we have made, for example, primary education in Kenya completely free, and it has been free for all Kenyan students, regardless of background, regardless of what part of the country they come from.
Yeah.
And for the last 3 years, we have also started a program of 100% transition, ensuring that all primary school kids also get an opportunity to get a high school education.
Mpango ambao Kenya na Uingereza zinalenga kukusanya dola bilioni 5 zinazohitajika kusaidia watoto milioni 175 kutoka nchi 87 kwa kipato cha chini kwa lengo la kupata elimu bora.
In some parts of the world, like Kenya and many other parts of the world, resources are scarce. And that's why myself and Boris are really trying to work hard over the next couple of months to raise the money that we're trying to raise to ensure that no child is left behind and everyone has an opportunity to get a quality education that therefore gives them a quality foundation to be great citizens of the globe in years to come.
Wawili hao wamepata fursa ya kushirikiana moja kwa moja na wanafunzi wenye umri kati ya miaka 9 na 11. Mpango huo unatoa fursa kwa wanafunzi kushirikisha wenzao katika nchi zote kuhusiana na masuala ya ulimwengu kama vile hatua ya hali ya hewa na usawa wa kijinsia. Mkutano huo ulihudhuriwa na kamishna mkuu wa Uingereza nchini Kenya, Jane Marriott, na waziri wa elimu George Magoha. Mkutano huo pia unakuja miezi miwili hivi baada ya Kenya na Uingereza kuongoza mkutano wa elimu ya ulimwenguni. Waziri wa elimu wa Uingereza Boris Johnson amesema kusaidia wasichana kupata miaka 12 ya elimu bora ni moja ya uwekezaji mzuri ambao nchi hizo mbili zinaweza kufanya, hasa kipindi hiki ambacho ulimwengu unapona kutokana na msambao wa corona. Faith Anyula, K24, saa 1.